Joho, mimi ni mama Tatu wa Mombasa. Mimi ni yule nyenyako mpenzi mpendwa. Tuliza boli uwanja mdogo. Tuliza boli uwanja mdogo. Kenya hino haitaki mbio. Kenya hino usiende na mbio mbio. Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hino. Kwa majina naitwa Tatu Mwangi Mutuku. Mimi ni mama mkazi wa hapa Changamwe. Nilizaliwa hapa Changamwe, nilikuzwa hapa Changamwe na nimezeeka hapa Changamwe. Hakuna siasa sijui, hakuna watu siwajui. Hata huyo rais anaitwa rais namjua tokea akiuza kuku. Huyo rais mwenyewe nilikuwa nikimjua tokea akiuza kuku mpaka leo hii yeye ni rais, na hakuna kisichowezekana. Mungu anaweza kuwezekana jambo lolote. Kitu kilichonikasirisha cha kwanza ni kwamba Mkenya anaitwa mashetani. Tulikuwa mashetani lini sisi tukapiga kura? Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, nilikukanya Mheshimiwa Rais, kule mbele kuna ndovu, huku nisikia na ukamtoa Gachagua kijeuri na ukajifanya wewe ni rais wa milele, lakini elewa, kule mbele umewekewa chuma chako kimotoni. Jambo la pili, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ni nini kilichokutoa ukaenda mlima wa Kenya kwenda kujidai ati enda na matambiko? Kwani wewe ni Mkikuyu? Hakuna Wakamba ambao ni wazee wakupe matambiko kwanza ndio uende kwa Wakikuyu? Ama Wakikuyu ndio wenye kura peke yao ndio atakupa matambiko uweze kushinda urais? Ulikosea, ulikosea. Rudi uombe msamaha wazee wa Kikamba, rudi kwa wazee wa Kamba, uende ukapige magoti wakwadhime kana utuike rais. Lakini hivi hivi sifa nyingi za Mkamba mitaani, uongo, huendi, hakuna pahali utaenda. Na la tatu nikilizungumzia Bwana Joho. Joho, mimi ni mama Tatu wa Mombasa. Mimi ni yule nyenyako mpenzi mpendwa. Tuliza boli uwanja mdogo. Tuliza boli uwanja mdogo. Kenya hino haitaki mbio. Kenya hino usiende na mbio mbio. Kama ni Mkristo ni Mkristo, kama ni Muslimu ni Muslimu, wote ni binadamu. Kwa hivyo usione kama uko umefika wapi, angalia huku na huku, kule mbele kuna giza baba. Mimi nakukanya kama nyanyako na nataka unisikize, tuliza boli. Nikiongezea
Malizia nyanya.
Nikimalizia nasema hivi, Bwana Ruto, Bwana Ruto, unaongeza vitu kuwa ghali juu zaidi, na huku wataka sisi tukusapoti urais. Tutakusapoti vipi na njaa? Ikiwa ushuru ulitolewa, sasa unasapoti vitu, sisi tutakusapoti namna gani? Ruto, unajibwaga mwenyewe peke yako bila kuwa bwana mtu mwingine. Unajibwaga mwenyewe peke yako, na kama hutarudi nyuma Ruto, kwa heri.
Asante nyanya.
Jina naitwa Joel Ayuya nikichangia Bunge Wazi Changamwe. Mimi nataka kusema hivi. Wanasiasa ni vigeugeu. Kwa nini nasema ni vigeugeu? Hii serikali ya William Samoei Ruto wakati ilikuwa ina yumba yumba, Ama wakati ilikuwa haijasimama, watu wa ODM walikuwa wanaikashifu kabisa, ikiongozwa na Mheshimiwa William Joho. Joho alikuwa anaongea tofauti sana kuhusu manifesto ya William Samoei Ruto. The same same to Junet alikuwa anaongea matamshi akikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Lakini sasa amekuja ndani, ameamua anataka kuongea vile anavyotaka. Hatukatai, freedom of expression iko, kila mtu anaweza ongea vile unavyotaka. Lakini sasa kwa nini unakejeli wale wananchi ambao walifanya ukafika hapo mahali umefika? Mimi nakuuliza bwana Joho, saa hii umefika pale sababu hawa vijana. Hawa vijana ni kwa vile tu hawakujitangaza wao ni akina nani. Wewe ukajipata uko hapo juu. Junet Mohamed yeye tunajua serikali iliyopita hata alikuwa amekimbia mtaroni, manake pesa ya kampeni alikula yote mkiwa pamoja na Joho. Mimi nakuambia Joho, tembea polepole, manake matamshi yako yanaashiria wewe si kiongozi. Wewe uko hapo kuharibia William Samoei Ruto kura. Manake vile unavyoongea na vile unavyopeana matamshi yako kwa wananchi hauonyeshi kuwa unataka kusaidia William Samoei Ruto kura ashinde. Sijakataa wewe ni mchezaji, lakini shabiki ni mimi ambaye naona vile unavyocheza. Sera zako hazipendezi wananchi, manake vile unavyoongea unaongea kejeli, umesahau mwananchi ambaye alikupa kura. 2027 haitaenda mbali. Na mimi naambia William Samoei Ruto asipochunga na hawa watu wake ambao ameweka mbele, huenda watamwangusha. Nakubali serikali yako si nzuri. Siwezi nikasema serikali yako ni nzuri, maanake serikali yako ndio kampuni nyingi zimefunga. Serikali yako ndio wananchi wamelia. Sawa, hujafika miaka 2, hujafika miaka 3, lakini sasa hii miaka 3 watu wanalia sana, hii miaka 2. Bwana William Samoei Ruto, usipoangalia vile watu wako wanaendesha hii serikali, huenda watakufanya usikaribie hata 2027 ukachukua uongozi. Wengine wanakashifu Kalonzo Musyoka. Sawa, sikatai. Kalonzo Musyoka ni kiongozi mzuri, lakini kuna kitu kimoja tu anakosa. Anakosa kujiuza, mdomo wa kujiuza ndio hana. Na siasa ya Kenya lazima udanganye ndio uonekane. Tumejua wewe William Samoei Ruto ulipoingia kwa uongozi ulitumia hustler narrative, na hiyo hustler narrative ulibeba watu wengi, haswa hapa Changamwe watu wengi walisikiza narrative yako, ilikuwa ya uongo, lakini watu wote waliingia ndani. Saa hii 2027 inakaribia, mimi nakuambia na ninakusihi ujaribu kuenda kwa drawing board na uangalie hawa watu wako vile wanavyokuja nje, matamshi yao wanaongea namna gani. Maanake kura zote ziko kwa mwananchi na mwananchi ndio wako na nguvu. Leo hii kama viongozi wako ambao wanakupigia debe wanaweza ongea kwa wananchi namna hiyo, wanawaita majina, William Samoei Ruto, uongozi ni kama unakukwepa na unakukwepa kinamna hiyo. Hawa watu wanne ambao uliweka kwa uongozi, ujaribu kuwaangalia, wako na nia fiche ambao wewe huwezi kuelewa, na utakuja kuelewa ikifika 2027 na utashangaa ukiwa peke yako. Mimi naongea nikisema Bwana William Samoei Ruto, either ubadilishe mwenendo wako, manake njaa iko mingi, mwananchi analia. Mwananchi analia manake masomo ni shida, kukula ni shida, hata kuvaa ni shida sababu ya uongozi wako. Licha ya kuwa Uhuru Kenyatta alikuwa na uongozi wake, lakini kidogo hatukulalamika, manake alijali mwananchi wa chini sana, kidogo alikuwa anamwangalia, lakini wewe hutaki kujali, manake uongozi uliuchukua, uliuchukua, si eti ulipewa, uliuchukua na watu wenye huwa wanapeana. Lakini sisi tunakuambia ikifika mwaka wa 2027 huenda huu uongozi hautauona tena, na tunaambia Stephen Kalonzo Musyoka awache kunyamaza, manake hii kura ya Kenya huwezi pata kama umenyamaza. Lazima utokelezee na useme chenye kinatakana, chenye kinaenda vibaya. Hii serikali ni mbaya. Lakini sasa Kalonzo Musyoka, kama wewe opposition leader umenyamaza, na kuna maneno mengi yanafanyika hapa mabaya sana ambayo ukishika moja mbili tatu, William Samoei Ruto hawezi akakuona tena. Mimi nasema nakupa onyo kiongozi wetu Bwana William Samoei Ruto, uangalie timu yenye uko nayo, huenda 2027 itakuharibia kura. Asante sana, nimenyamaza.